Kutoka huko Dodoma, wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wamepewa muda wa miezi 3 kuhakikisha wamewatambua wazee wote wenye sifa za kupatiwa vitambulisho vya kutibiwa bure katika vituo vya afya vya umma. Muda huo umetolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati wa maadhimisho ya Siku ya Wazee Duniani yaliyofanyika kitaifa mkoani Mbeya. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Yetu wazee twaisema hadharani, ni sisi ndiyo wazee tupo bado duniani.
Maadhimisho ya siku ya wazee duniani kitaifa yamefanyika wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Wazee wameanza kwa maandamano huku wakiwa na kero ruku.
Ukienda hospitali unaambiwa lazima ulipie bima ya afya ndio upate huduma. Yale madirisha ya wazee hayapo.
Wazee wakiwezeshwa wanaweza wakafanya mambo ya ajabu, licha ya vyakula vya asili ambavyo tunavidumisha, na wazee wanaambiwa wale vyakula vya mchemsho na vyakula vya asili.
Mgeni rasmi katika maadhimisho haya ni waziri mwenye dhamana na afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Ummy Mwalimu. Kwanza ni utekelezaji wa sera ya wazee ya mwaka 2003.
Tumie hadhara hii kuagiza wakurugenzi wa halmashauri yote nchini, na wapa miezi 3. Leo ni tarehe 1 Oktoba mpaka tarehe 31 Disemba 2016, wawatambue wazee wote walio katika halmashauri zao na kuwapatia vitambulisho vya matibabu bure wazee wasio na uwezo.
Kupata vitambulisho ni rahisi, lakini Waziri Ummy Mwalimu ameliona suala lingine la baadhi ya waganga wafawidhi wa vituo vya tiba nchini kuendelea kuwatoza wazee gharama za matibabu.
Waganga wafaidhi wa hospitali zote za umma, mimi ndio waziri mwenye dhamana na afya. Mzee akikuonyesha kitambulisho cha matibabu bure, nikikukuta umemtoza gharama ya kuchangia, gharama ya kufanya vipimo, na lala na wewe mbele.
Habari njema pia kwa wazee nchini, Waziri Ummy Mwalimu amehakikishia kuwa serikali iko katika hatua ya mwisho kuandaa sheria ya wazee nchini, huku mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akieleza utoaji wa vitambulisho vya matibabu kwa wazee mkoani Mbeya.
Kufikia Juni 2016, jumla ya wazee 78,487 wametambuliwa na kati ya hao wazee 61,594 sawa na asilimia 78.1 wamepatiwa vitambulisho au kadi za matibabu katika wilaya zote.
Mfumo ambao unaweza kuwasaidia wazee kupata huduma za matibabu ni mfumo wa bima ya afya.
Kutoka katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani kitaifa hapa wilayani Mbarali, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.